Kijiji cha Kinyamonta kilichopo katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara kinaelezwa kuwa na wakazi zaidi ya 3,000 na kaya zaidi ya 600, hatua ambayo wakazi wa eneo hili walikuwa wanakosa sehemu ya kupata huduma na hivyo kuwalazimu kutembea zaidi ya kilomita 9 kutafuta huduma ya afya. Katika hatua hiyo, inaelezwa kina mama wajawazito walikuwa wanapata changamoto mbalimbali ikiwemo kupoteza maisha wakati wa kujifungua.
Adha tunayokumbana ni kubwa sana. Wakina mama wanapata shida wakati wa kuugua uchungu, maana zahanati iliyopo, hospitali iliyopo iko mbali. Kwa hiyo mama kabla hajafika hospitali anazalia njiani, hatima yake mama anapoteza mtoto au mama anapotea.
Mimi mwenyewe nina pikipiki yangu, lakini zaidi ya mara mbili nimekuwa nikijaribu kuwapeleka hospitali akina mama wanajifungulia njiani. Kwa hiyo hectics zinazopatikana kutokana na umbali na hizo kilomita sisi wenyewe ndio tunajua.
Hata hivyo, Benki ya Taifa ya Biashara TCB inaliona hilo na kuweka mkono katika kuchangia ujenzi wa zahanati katika kijiji hicho ili kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Tupende kushukuru Benki ya Taifa ya Biashara kwa kutuletea mabati 300 yenye thamani ya milioni 27 na laki 9 kwa ajili ya kupaua mradi wetu wa zahanati katika kijiji cha Kinyamonta.
Msaada huu tumeamua kutoa hapa kijijini kulingana na adha mbalimbali ambao wananchi wanapata katika kijiji cha Kinyamonta. Na sio adha tu, ni miongoni mwa sera yetu kama benki. Kila mwaka lazima sehemu ya faida turudishe kwa jamii.
Kilomita 9 ni kubwa, ni umbali mrefu. Wanawake wamehangaika sana, wazee wetu wamehangaika sana. Hivi karibuni tumepoteza mzee mmoja kwa ajili ya mkojo tu, maana mkojo ulibana, lakini kumfikisha hospitalini kabla hajafika kafia njiani.
Kukamilika kwa zahanati hii inaelezwa itasaidia kwa sehemu kubwa kuokoa maisha ya wakazi hawa, hatua ambayo wanatoa kongole kwa serikali, lakini pia wakiwakaribisha wadau wengine kusaidia katika kukamilika kwa zahanati hii. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.